Tutakuwa wachoyo, tutakaa na TAMISEMI kuangalia kwamba tunawatumiaje hao watumishi hasa waweze kugusa maeneo yale ambayo tumeyapigia kelele kwamba vituo vimejengwa na havifanyi kazi bado. Mheshimiwa, pamoja na ajira hizi, wizara imebaini kuwa kuna haja ya kuimarisha uwajibikaji wa watumishi waliopo katika vituo vyetu. Kwanza, kuwapangia maeneo kwa tija na kuwapa motisha waweze kufanya kazi kwa moyo zaidi. Hivyo tutashirikiana na wizara zote za kisekta ikiwepo utumishi na ofisi ya Rais TAMISEMI ili kuja na mpango wa jinsi gani watumishi wetu wanaofanya kazi vizuri watambuliwe kokote waliko, maana swala lingine kuwa na watumishi na swala nyingine watumishi wale kuwa productive efficiency inakaje. Kuhusu maendeleo ya miundombinu ya afya, wizara imesikia hitaji la kumalizia ujenzi wa miundombinu na kukarabati ile ya zamani pamoja na kuweka vifaa tiba stahiki, mitambo mbalimbali ya huduma za afya na magari ya wagonjwa, yani ambulance. Kwa kuwa wizara yangu inahusika na kutafuta rasilimali toka vyanzo mbalimbali ikiwemo kuwashawishi wadau wa maendeleo waweze kutoa fedha, tutatekeleza jukumu hilo kwa nguvu zote na rasilimali tutakazopata tutazielekeza katika sio tu hospitali za rufaa za mikoa, kanda na taifa, bali tutalenga kuimarisha vituo hivi vya afya vya ngazi ya msingi kwenye halmashauri ili kupunguza rufaa za kwenda kwenye hospitali kubwa za kibingwa. Aidha, tutabuni mbinu nyingine mbalimbali za kuwashirikisha wadau wetu hasa sekta binafsi, ili pale tunapokuwa na ufinyu wa bajeti kupitia PPP tuweze kuhakikisha tunakaa vizuri, wananchi wetu hawa tunaowapeleka kwenye bima ya afya kwa wote waweze kunufaika na kuona faida ya huduma hizi wakiwa na bima hizo. Mheshimiwa Spika, kuhusu dawa na vifaa tiba na vipimo, kama nilivyosema, tumepata hizi fedha na serikali imekuwa ikijitahidi kuwekeza fedha nyingi, lakini sasa wizara imeenda mbali kufuatilia nini hasa kinajiri eneo hili, na tumebaini changamoto nyingi huku zikiwa zinaweza kuepukika wakawe na tija. Hivyo tutatendea haki utafiti huu na yatokanayo yake kwa kushirikiana na ofisi ya Rais TAMISEMI, ambapo tumeshabaini maeneo yepi ya kufanyia kazi, hususan uwajibikaji dhidi ya vitendo vya ukosefu wa uzalendo, ubadhirifu na ufujaji na kutojali. Kwa kufanya hivyo tutamtendea haki Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kufanya maamuzi magumu aliyoyafanya, kuwa licha ya sekta nyingi ambazo zinahitaji fedha hizi, ameona kwamba atupe kipaumbele sekta ya afya kwa bilioni hizi 80. Mheshimiwa Spika,
Asante sana Mheshimiwa Waziri, tunashukuru sana.